Kwa hiyo hutaki kuniambia huyu ni nani? Hujibu sio? Subiri nikuonyeshe.
La mapala.
Pole sana.
Umenistua kweli yani. Kuwa makini bwana.
Nilikuwa hapa. Nilikuwa natoa matandabui.
Utakuja kuniumiza mwanangu. Ah.
Pole sana mama.
Pumbavu sana wewe. Yaani unashindwa kujicontrol kabisa Lama. Fagio hadi linanipata mimi, linaniumiza.
Hapana mama. Wakati anarusha lile fagio, mimi nilikwepa. Kwa bahati mbaya ndo likakupata wewe.
Acha upumbavu wewe mtoto wa kiume. Kuwa makini na kazi zako. Na kama umeshindwa kazi niambie.
Haina shida mama, mimi nimekuelewa.
Pass the test. Now I'll give you the best life. Hey, you love me when I had nothing. Sasa nitakupa kila kitu. Wewe nawe nitabaki. You're the one I've been waiting.
Salama kabisa. Hebu nisikilize. Hiki tunachokifanya ni kwa ajili ya mtoto wetu, na hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kufanya haya zaidi ni sisi wazazi wake. Lakini hili swala ni la muda tu. Vumilia mke wangu, hivi karibuni yatakwisha tu. Karibu. Vipi? Mbona kama haupo sawa? Kuna tatizo lolote? Nakuuliza unijibu. Mwenzio ametoka sasa hivi. Umeonana naye hapo nje?
Niko kwenu hapa nakusubiri.
Kuna tatizo gani?
Hata kama nikikwambia huwezi kunisaidia.
Unakosea. Wewe ni mpenzi wangu. Chochote kinachokusibu lazima na mimi nifahamu ili niweze kukusaidia. Hata kama sijakusaidia moja kwa moja, tunaweza tukashirikiana kutatua tatizo.
Hivi babako ana mke?
Karibu sana mwanangu. Nimefurahi sana kukuona. Huyu mimi ni mwanangu wa pekee, na kwa bahati mbaya sana mama yake amefariki. Nimefurahi sana mahusiano yenu, lakini niwaombe kitu kimoja, msipoteze muda sana, mje hapa mfunge ndoa, tuishi pamoja nyumbani hapa.
Stella, kama ulivyomsikia baba yangu, kwa bahati mbaya zaidi mamangu mimi alishafariki.
Hapana, kama ambavyo nilikwambiaga kwamba kwa bahati mbaya mamangu mimi alifariki, na sidhani kama baba ana mpango wa kuwa mwanamke mwingine ama kuwa na mwanamke.
Kwa nini umeuliza hivyo?
Na shida na 30,000.
Kwani una nini wewe? Mbona leo unaongea mambo nusu nusu, unaongea hili unahamia kwenye hili, unaongea hili unahamia kwenye hili, yaani kiasi cha kwamba hatuelewani. Una shida gani?
Unanipa unipi?
Okay, sawa. Ngoja kakuchukulie ndani.
Pass the test. Now I'll give you the best life. Hey, you love me when I had nothing. Sasa nitakupa kila kitu. Wewe nawe nitabaki. You're the one I've been waiting.
Ah, mama, mimi naona hili jambo lishaeleweka. Kwa sababu tu nikiangalia mimi muda wangu unazidi kwenda. Unaona? Afu isitoshe kuhusu hostela yenu, mimi naona atanipotezea muda tu. Mwanamke wangu ananipigia simu, ananitumia meseji, nashindwa kujibu kwa sababu yake yeye. Mimi naona tu hili jambo lifike mwisho.
Yaani wanaume wa kibongo, yaani nyinyi wavulana wa kibongo nyinyi maisha hamyajui kabisa. Yaani katika watu ambao hawayajui maisha ni nyinyi wavulana wa nchi hii. Wewe hapa ulipwi? Wewe upo kazini hapa? Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe muuni. Kama tulikubaliana ili swala paka liishe. Umenielewa eh? Mimi natoa hela kila mwisho wa mwezi na sikupunguzia hata senti moja. Na sija hata siku moja kupitisha siku ya mshahara wako. Usinichanganye, usinivuruge.
Kwa sababu unanilipa ndio.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mbona usiku?
Nilichelewa kurudi kwa sababu njiani kulikuwa kuna foleni.
Oh. Haya sawa mwanangu, karibu.
Haya, asante.
Lama, nipeleke ndani mimi nikapumzike.
Ama unanuka pombe. Umekunywa?
Lakini sababu ni wewe. Samahani, haitojirudia.
Tavyoamua wewe mwenyewe.
Vipi? Uliongea na mama?
Kuhusu nini?
Jamani, si nilikuomba pesa kwa ajili ya mama mdogo kwenda kufanyiwa upasuaji?
Ah, nilisahau. Ni shilingi ngapi?
Ni milioni 3.
Nisikize nikwambie mwanangu. Kuanzia hii leo ninavyoongea na wewe, hizi drama nimechoka na sizihitaji tena. Usiniulize kwa nini, mimi sio mpumbavu. Umenielewa? Haiwezekani mwanamke wako anakuja hapa amelewa. Kweli? Yaani anakuja kwangu mimi ananuka pombe na amechelewa, anakuja usiku wa saa 4. Kweli? Hapana. Sikiza nikwambie mwanangu. Unanijua mamako, nikiongea nimemaanisha. Kona kona spendi. Naomba umwambie na huyo baba yako. Hizi drama ziwe mwanzo na mwisho. Nimechoka. Sihitaji tena, nielewe sitaki. Atajua yeye atakavyosema. Mtajua nyinyi wawili, ila mimi nimesema sitaki tena hizi drama. Hazinihusu na sitaki. Kwa heri. Ala.
Mimi na mpenzi wangu, naomba unielewe. Nashindwa kujibu meseji zako kwa wakati, nashindwa kupokea simu zako kwa wakati kwa sababu moja. Pale kazini ninapofanya pale kiwandani, mambo ni mengi. Bosi anakutuma kiasi kwamba unashindwa mpaka ni kujibu meseji unashindwa. So kama labda sizioni au vipi na kufanya kusudi, hapana mpenzi wangu. Naomba univumilie. Ila kuna kazi nimepata. Kuna vipengele tu kadhaa ndani ya wiki navimalizia. Ile kazi kidogo nitakuwa kidogo niko free. Kwa hiyo nitakuwa na muda mwingi sana na wewe.
Ni sawa, lakini umechelewa kwa sababu mimi nimeshapata mwanaume ambaye ameonyesha upendo kwangu. Nimeshindwa kuvumilia.
Umekuwa muongo, ni mtu ambaye unanidanganya kila siku. Najua itakuumiza, lakini nimefanya hivyo kwa kuhurumia moyo wangu. Nahitaji mwanaume sahihi ambaye atanishirikisha mambo yake na mimi nitamshirikisha mambo yangu. Nilikuwa nakupenda, lakini umekuwa muongo kwenye mahusiano yetu. Mimi naona ya mahusiano yavunjike, tuishie hapa basi.
You love me when I had nothing. Sasa nitakupa kila kitu. Wewe nawe nitabaki. You're the one I've been waiting. Mapenzi ya kweli